Refresh.
Na mwasisi wa muziki wa Bongo Flava pia amestep in kwenye Refresh, na mzungumzia Prince Dully Sykes. And watu wa Mtwara, you better stay ready kwa sababu Dully is all ready for you guys. Msikilize hapa akielezea jinsi gani amejipanga for Wasafi Festival 2018 pale Nangwanda, Mtwara tarehe 24 November.
Kwa kweli Mwenyezi Mungu namshukuru kwamba mziki ndo kazi yangu na stage ndo sehemu yangu ya kufanyia kazi. Kwa hiyo si mgeni na hili. Kwa hiyo kila mtu anaelewa nini nitachoenda kukifanya, maana siwezi kuongea tu kila siku nasema mimi kazi yangu inajulikana.
But aside from that, Nikki Mbishi has a great album imetoka inaitwa Sam Magoli. But on top of that, ushawahi kuadmit kwamba moja kati ya rappers unaowakubali ni pamoja na Nikki Mbishi. What's so special about him?
Nikki ni kati ya marapa wazuri. Mimi napenda sana rap. Mimi naimba mziki wa Bongo Flava, naimba Afropop, lakini napenda sana rap. Hata production huwa natengeneza sana rap. Mimi natengeneza sana rap kutokana na kina P Funk, kwa sababu mtu ambaye amenifanya mimi nimekuwa producer ni P Funk. Kwa hiyo P Funk ndio amefanya niupende mziki wa nipende production, niwe kwenye production, niwe producer. Kwa hiyo mimi nitamfuata P Funk vile anavyopenda, kwa sababu mimi nampenda P Funk. Mimi naamini P Funk ndio producer namba moja duniani. Samahani kwa kusema hivyo, kwa sababu sijawahi kufanya kazi na maproducer wengine wakina Dr. Dre. Siwezi kumpa nafasi Dr. Dre kwa sababu sijawahi kufanya naye kazi, nitakuwa muongo. P Funk mimi nampa katika dunia hii, yeye ndo atakuwa namba moja.
And apart from P-Funk, ni maproducer gani wengine kutoka Bongo unaowakubali?
Kina T-Touch, wakina Boni, ni watu ambao wakubwa ambao mimi nawathamini, yani kama Boni, sawa, Master J, Hami B, UD, Hami B, UD, Cheese and Brain, maproducer wengi wengi, kina Pancho marehemu, kina Mbezi, ndio maproducer ambao nimefanya nao kazi na wapa thamani kubwa, kwa sababu wao ni maproducer, wakina Makochali ni maproducer ambao mimi nawapa thamani, na wengine ambao nimewasahau watanisamehe, lakini producer yote anayejua amefanya kazi na mimi nampa thamani kubwa sana kuliko producer ambaye sijafanya naye kazi.
Na baada ya Rayvanny and Diamond Platnumz kufungiwa ngoma yao ya Mwanza na Baraza la Sanaa la Taifa kutokana na kile kinachodaiwa kuwa ni ngoma iliyokosa maadili, Dully Sykes ameongea kwa mtazamo wake kuhusu ishu hiyo.
BASATA wache wafanye kazi yao, lakini tukirudi upande wa pili kwamba BASATA wakumbuke kwamba mziki ndo una kati ya vitu ambavyo vinajenga, vinaleta uchumi kwenye nchi yetu, vinanyanyua uchumi. Mziki pia nafikiri inaweza kuwa mojawapo, japo sijui, lakini inaweza, nasemea inaweza. Lakini BASATA tuachie wafanye kazi yao, kwa sababu wale ile ni kazi yao. Mimi siwezi kumuingilia mtu kwenye kazi, lakini watu waangalie pia kwenye ufungiaji, wasio wanatufungia fungia tu. Ila wanaweza wakaniambia bwana, wakasema huu wimbo una kasoro, ukateni, lakini rekebisheni hichi, endeleeni kuupiga wimbo ili watu wapate kuenjoy na kile. Kama wanaona kuna kibaya ndani, basi kirekebisheni, tengenezeni kitu kingine muziki, lakini sio unafungia tu moja kwa moja. Ila siwezi kuingilia kazi ya BASATA, nisije kujiponza na mimi nikatoa hata wimbo nasema nini sijui, afu bwana ufungie. No, naogopa.
Refresh.